Kesi ya mauaji ya Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 inayowakabili Kevin Joshua mwenye umri wa miaka 27, dereva bodaboda, na Tumaini Msangi mwenye umri wa miaka 28, bondia, imeahirishwa hadi Januari 27 mwaka 2025 kutokana na upelelezi kutokamilika. Washtakiwa hao walifikishwa Jumatatu Januari 13, 2025 katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma mbele ya hakimu mkazi Charles Egle kesi hiyo ilipotajwa. Hata hivyo, wakili wa serikali mwandamizi Patricia Mkina ameiambia mahakama kuwa upelelezi wake haujakamilika, hivyo kuomba kupangiwa tarehe nyingine ya kutajwa. Mheshimiwa Hakimu, shauri hili liko mbele yako kwa ajili ya kutajwa na kwa sababu upelelezi bado unaendelea na hakimu anayesikiliza shauri hili hayupo, tunaomba kupangiwa tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Baada ya ombi hilo, hakimu Elgi pamoja na wakili anayemwakilisha mshtakiwa wa pili Msangi Luciana Yondo waliridhia ombi hilo na kesi kuahirishwa hadi Januari 27 mwaka huu. Kevin na Tumaini wanashtakiwa kwa kosa la mauaji ya mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 aliyotokea Disemba 25, 2024 nyumbani kwa Hamisi Mpeta eneo la Ilanzo Extension iliyokuwa na uhusiano wa mama mzazi wa mtoto huyo Zainabu Shabani almaarufu kama Jojo. Jojo ambaye ni mfanyabiashara, wakati anaondoka alimwacha mtoto huyo mikononi mwa dereva bodaboda Joshua. Baada ya kurudi asubuhi kutoka matembezini, alikuta ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani na kujeruhiwa maeneo mbalimbali ya shingoni. Mimi ni Ezekia Mtere.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.